Dide. Dide.
Njama tena. Unataka nini sasa?
Wewe unajua kuwa nilikwambia nini? Mzigo hujapatikana bado. Na kwa sasa bosi ana hasira sana. Ukichelewa damu itakuwa ya mbali.
Imepinduka sarafu, najiona mkosefu, sina amani, naishi kama mfu baba. Njia yenye miba kwa kipofu imenitawala hofu, kama vya watu nilishaviachaga labda. Umasikini wangu unafanya nipate tabu, labda hizi shida zangu ndiyo chanzo na sababu. Mali hafifu, mali hafifu.
Ruba, unapeleka wapi hiyo TV?
Nilikuwa nataka,
Hujibu. Hiyo TV ambayo umeibeba kama gunia la mkaa, ni wapi unapoipeleka? Hujui kwamba ni kitu kipekee ambacho tumeachiwa na wazazi wetu baada ya wao kufariki kwa uzembe wetu?
lakini Tony, hii ni mali yetu wote, sio ya kwako peke yako. Alafu mimi sina kitu mfukoni, sina kazi. Kwa mimi naenda kuuza hii ili nifanye maisha yangu binafsi.
Kuanzisha maisha yako. Ruba, kuanzisha maisha yako kwa kuuza historia yetu, kwa kuuza vitu vya nyumbani, vitu ambavyo tumeachiwa na wazazi wetu baada ya wazazi wetu kufariki kwa uzembe wetu. Tuliacha jiko la mkaa ukawachomea ndani. Sasa vitu vidogo vidogo ambavyo wametuachia, wewe unaingia ndani na kuvichukua unaenda kuuza, ukaanzisha maisha yako. Wewe bado una ndoto wewe.
Nimekaa nikiteseka na kuumia na vuguvugu la kifo cha wazazi wetu. Sasa vitu vidogo ambavyo wametuachia, wewe unaingia ndani na kuiba. Ruba, wewe ni mwizi.
Usiniite mwizi.
Wewe ni mwizi Ruba.
Tony, unaishi hapa ukilinda hivi vitu kama makaburi. Wazazi wetu hawawezi kurudi. Hii TV mimi haiwezi kunilisha, haiwezi kunivisha. Alafu nikwambie kitu, siwezi kuendelea kulia kwa mambo ambayo yalishapita.
Sawa Ruba. Chukua hiyo TV. Nenda kauze. Tuone kama matatizo yako yatapungua kwa kuuza hiyo TV. Nenda kauze hiyo TV. Ila kaa ukitambua, sio kila chombo unachokichukua humu ndani ni chombo. Zingine ni roho na zitakutesa.
Mola ungenipa upeo wa kuiona kesho yangu, pengine haya yote yasingenikabili. Ona sina kimbilio na sijui nani msaada wangu. Maisha yamenifundisha ila huu mtihani nitafeli. Imepinduka sarafu, najiona mkosefu, sina amani, naishi kama mfu. Baba, njia yenye miba kwa kipofu imenitawala hofu, kama vya watu nilishaviachaga. Labda umasikini wangu unafanya nipate tabu, labda hizi shida zangu ndiyo chanzo na sababu. Mali hafifu, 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 mali hafifu.
Hapa nina asilimia kadhaa kupata kazi. Huenda nikapata riziki ya kuendesha siku yangu ya leo. Ngoja nikajaribu. Halo bosi.
Ide, una dakika ngapi? Ule mzigo upo wapi? Mnunuzi anaondoka jioni ya leo. Ukichelewa sio mzigo tu utakaopotea. Mdogo wako huhitaji nikukumbusha atakuwa hatiani.
Pumzi, pumzi, pumzi kwangu imekuwa nzito. Thamani ya maisha yangu mbona kama imetoweka? Nahisi nipo katika kifungo ambacho sielewi kosa lake nini. Nitoe katika mtego ambao sielewi nimeingiaje. Nimechoka sasa, nimechoka sasa.
Mola ungenipa upeo wa kuiona kesho yangu, pengine haya yote yasingenikabili.
Njoo. Njoo kidogo, usiogope. Nakujua wewe.
Shikamoo bosi. Naenda dukani bosi.
Umeanza kukua mzuri sana wewe. Hivi uko nyumbani kwenu wanakuambia kama wewe ni mzuri?
Asante bosi, ngoja niende nyumbani, baba ananitafuta.
Mbona una haraka? Sauti yako imeanza kuwa tamu na macho yako yana kitu kizuri kinaongea. Muna, wewe si mtoto wa kuishi mitaa kama hii. Unahitajika kuishi mitaa mizuri Muna.
Asante, ngoja niende nyumbani bosi, baba ananitafuta.
Nimethibitisha uzuri wa nyumba choo, toto bodi ya shisha kwako naomba po. Mjini heshima pesa chukua na shikamo. Oh, ukinama ubaya huo. Aisifia mvua imemnyeshea, nimeloa kweli, jinsi ndo inatetea aibu na macho yanagapazia, umenikata kauli, so ulivyojichafua aibu. Mola ungenipa upeo wa kuiona kesho yangu, pengine haya yote yasingenikabili. Ona sina kimbilio na sijui nani msaada wangu. Maisha yamenifundisha ila huu mtihani nitafeli. Imepinduka sarafu, najiona mkosefu, sina amani, naishi kama mfu baba. Njia yenye miba kwa kipofu imenitawala hofu, kama vya watu nilishaviachaga. Labda masikini wangu unafanya nipate tabu, labda hizi shida zangu ndiyo chanzo na sababu. Mali hafifu, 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 mali hafifu.
Luba, unanifata?
Nimekuona Samia.
Na mimi pia nimekuona.
Nilimwambia mama yako Acha kununua bidhaa kutoka kwa Tony. Ni nini unampelekea? Alafu hivi mnaona huu mtaa bado upo kwenye himaya ya familia yenu eh?
Unajua shida yako ni nini Ruba? Wewe unaamini kila mtu huwa anakulenga. Mama yangu ananunua bidhaa kwa sababu ni biashara. Kama huwezi kushindana biashara na Tony, basi bora uache.
Usinitafute maneno Samia. Sina muda wa michezo ya vichochoroni.
Na mimi sina muda wa kukusikiliza wewe usiyejua kutengeneza maisha yako mwenyewe.
Navyopita kama speed meter, wananiogopa eti kisha na watisha, ukiongeza flow wanashindwaga kabisa. Navyopita utasema Wiz Khalifa, kwenye flow sipo kiutani, ninachofanya sio sawa na zamani.
Mola ungenipa upeo wa kuiona kesho yangu, pengine haya yote yasingenikabili. Ona sina kimbilio na sijui nani msaada wangu. Maisha yamenifundisha ila huu mtihani nitafeli. Imepinduka sarafu, najiona mkosefu, sina amani, naishi kama hofu baba. Njia yenye miba kwa kipofu imenitawala hofu, kama vya watu nilishaviachaga labda. Masikini wangu unafanya nipate tabu, labda hizi shida zangu ndiyo chanzo